Kwenye STBongo, mimi naitwa Ben Talented underscore. Kama kawaida yangu ni time ya 101 kupiga na story na mastaa ambao unatamani sana sana. Leo niko na Mandojo. Yeah, inakuwaje?
Baba, hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili tuachie moja kama kawaida mwanetu.
Moja verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja.
Yeah.
Baba.
Bwana, takriban miaka 19 sasa hivi nikupe ngoma ambayo imekaa kitambo lakini inafanya vizuri. Video imetoka juzi kati, mzee wangu. Hebu tupe kwanza mafikirio, nini ambacho mmefikiri hasa mpaka mkatuletea hii video takriban miaka 19?
Nikupe nini ni nyimbo moja kubwa sana kiukweli kwa upande wetu, ni nyimbo ambayo imetuheshimisha sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, kwa sababu ukiangalia albamu yetu ya Taswira yote kiukweli ilikuwa haina video hata moja. Kuanzia hiyo Nikupe Nini, kuanzia Wanokunoku, ukija kwenye Niaje na nyimbo zingine zote ambazo zilikuwepo kule. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni kubwa ambalo deni hili tumelilipa moja tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna madeni ya mengine ya Wanokunoko, watu wengi sana wanataka na Wanokunoko waione na nyimbo zingine zote hizo. Kwa hiyo deni bado tunaendelea kuwalipa mashabiki wetu. Baba.
Lakini pia sisi at least tumelipa moja, sasa tunawadai wao kwenye kusapoti hili deni ile ambalo tumelipa la kwanza, na wao sasa watushike mkono, waisapoti, wajaribu kupambana pale, viewers endelee kupanda, sababu akaunti yetu ni changa, basi waendelee kuisupport ili tupate nguvu wa subscribe, ili tupate nguvu ya kuendelea kufanya hiyo sasa madeni ya pili na la tatu tumalize nane na madeni yetu, then we move from there.
Yeah. Yani tunawadai. Kabisa. Kabisa.
Mlifikiri kwamba Watanzania au wapenda muziki walimisi kitu ambacho umetuletea?
True, yani hiyo ni iko wazi.
Kabisa kabisa, iko wazi.
Hata tulivyoanza kusema kwamba tunataka tu shoot, tayari nadhani kila mtu alikuwa tayari, macho yake na masikio alikuwa tayari kwa Mandojo na Domokaya, na sisi tulipata nguvu ya kusema sasa tunaenda na action. Baada ya plan ni vitendo, sio? So tulipanga na director Ezra, na bahati nzuri tulipata pia offer ya kampuni moja inaitwa Lokoma Empire, na walitupa vifaa vya production.
Lokoma.
So tulienda na director yetu Ezra ambaye alifilm na kudirect hii video, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya madirector wa Lokoma, na ndo tukafanikisha jambo. So naamini ni mwanzo mzuri na naamini watu walikuwa wanatamani sana, kwa sababu kama ninavyosema, hii ni dhahabu, old is gold. Kama ni dhahabu, dhahabu haiozi.
Haiozi.
Kwa hiyo unaifuta vumbi unairudisha kwenye soko. Kama walipata basi walipata kidogo sana. Sasa hivi inabidi tuwaletee vyote kwa ujumla, full package, kwa sababu inakuja, tunapanga kufanya the classic album yote ya Mandojo na Domokaya, inamaanisha Taswira, including One Knock Knock tulioshirikiana na DJD, including nyimbo kama Niaje tuliofanya na Juma Nature na nyinginezo nyingi, na hata baadhi ya ngoma ambazo hazikutoka ambazo zilikuwa kwenye album. Album ilikuwa ni kubwa sana as a audio. It's time kuipa nafasi yake kwenye video, kwa maana hatukushuti mwanzo, tuliamini tungezishusha nyimbo kwa sababu audio ni kubwa mno ukilinganisha na quality za video za kipindi ile. So nadhani sasa hivi quality za video zinafikia at least level ya audio ambazo sisi tumewahi kuzifanya au tunazifanya. Kwa hiyo tunaamini ni wakati sahihi, na naamini watu wamemisa, na watu wengi ndio tunapata comments nyingi, tunaangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaangalia kwenye hata hiyo YouTube channel yetu ambayo tumepandisha video hivi karibuni. Ukiangalia comments zote they are so positive. Watu like bana, you do some more bana, tunahitaji na Knock Knock, tunahitaji na Niaje, tunahitaji na Nizikwea na nini. Kwa hiyo inatupa nguvu ya kuendelea kufanya. So waendelee kusupport, waendelee kusubscribe, kwa sababu kwao hata wao wana tamani tuviendelee hivi vitu.
Yeah.
So watushike mkono, wasife moyo kama wametuvumilia siku zote hizo tumekaa kimya.
Kabisa.
This time around hakuna ukimya. Mandojo kama unavyomuona yuko full kama mpya, ni kama kajivua gamba.
Hatari.
Kabisa.
Ukicheki Digala, Domokaya, same same thing. Kwa hiyo kama unaona energy tunayo, bado tuna mabanjo na mabanjo yamezaana, tuko vizuri, na naamini watu wetu wamemisi mziki mzuri.
Hatari. Kabisa.
Washabiki wetu wa mwanzo ambao tulikuwa nao kwa kizazi chetu, lakini pia naamini hata washabiki wapya wanaenda kuwa amazed by these special talents ambazo Mungu hatujalia.
Bwana, kuna moment fulani nataka mnikumbushe kidogo, moment ambayo mlikuwa mnaitunga hii nyimbo na Juma Nature. Moment zipi ambazo mnazikumbuka pengine mngetamani kushare na sisi mpaka hii ngoma inakamilika?
Juma Nature tulifanya naye nyimbo moja inaitwa Niaje kwenye albamu yetu, na Niaje tuliitunga sisi wenyewe Arusha, lakini Juma Nature ni mtu wetu wa karibu sana na ni mtu ambaye kiukweli tuna historia naye hata kwenye muziki wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kufanya naye kazi siku moja Juma Nature. Kwa hiyo ile nyimbo tulitoka nayo Arusha tayari tulikuwa nayo Niaje. Tulivyofika mjini kipindi tunaandaa sasa albamu yetu Juma ni mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana, ni mtu ambaye kiukweli tumeshirikiana kwenye mambo mengi kabla hata kwenye hiyo nyimbo kurekodi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwetu kumpa idea ile na yeye akafanya alichokifanya, na unaona sasa jinsi gani ni aje ilivyokuja kuwa nyimbo kubwa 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 sana mpaka leo, na ni moja kati ya nyimbo ambayo bado tuna deni nayo. Hiyo tuna deni nayo.
Deni kubwa,
Deni hilo ni kubwa sana.
Inahitaji a lot of investment kupiga chupa lake.
Sasa kama Domokaya alivyosema, unajua kiukweli sasa hivi uwekezaji unahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo sisi kama Mandojo na Domokaya tulipotea kidogo, sio tulipotea, tupo, lakini tulikuwa tunafanya mambo mengine mengine, lakini sasa tumekuja rasmi kwa miguu yote, yani tumeingia miguu yote. Tunahitaji nguvu kubwa ili tuweze kusukuma hivi vitu vyote, hizi package zote tunazozisema zinahitaji nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mashabiki zetu, mimi nalia nao hicho tu, waingie kwenye akaunti zetu, kwa sababu akaunti yetu ni mpya. Tulishaibiwa vya kutosha kazi zetu miaka yote, watu wanaangalia pesa nyingi sana, watu wanaangalia kwenye YouTube na kwenye platform zingine zote, lakini pesa zilikuwa hazitufikii sisi, zinawanufaisha watu wengine.
pesa nyingi
Kwa hiyo tunaomba nguvu zenu, nikupe nini iko hiyo hapo kwenye YouTube sasa hivi, ingia msubscribe, muendelee kusupport ili tupate litani ya kuweza kufanya hizo kazi zote zinazokuja, kwa sababu zinahitaji nguvu kubwa sana kiukweli, wala sio uongo. Kwa hiyo tunawahitaji nyie mashabiki zetu, au kama kuna mtu mwingine mdau yoyote ambao anaweza kaona kwamba Mandojo na Domokaya sisi tunajimanage wenyewe, tuko wenyewe, tunatumia nguvu zetu wenyewe kuendesha hizi mambo. Kama mtu anaweza kainvest tukafanya biashara kwa Mandojo na Domokaya, milango iko wazi kabisa. Tuna kazi nyingi, tuna package nyingi zinahitaji nguvu, uwekezaji.
bao.
Njioni tuwekeze, tupige hela kama kawaida.
Bwana, nisikia kuna tetesi za kufungua bendi bwana. Katika hiyo bendi pengine watu watarajie kwamba TID yupo, Q Chief yupo ndani. Bendi mpya hiyo ambayo inasemekana kwamba inakuja.
Inawezekana kwa sababu bado hatujataja ni nani na nani, hata list haijatajwa, lakini inawezekana kabisa.
Listi.
Kwa hiyo watu wasubiri. Mandojo na Domokaya tunakuja na bendi, na bendi hiyo itakuwa tofauti sana na bendi zingine, kama alivyosema Domo kwamba bendi yetu tunakuwa tunapiga miziki yetu. Hatupigi zile miziki za kopi kama bendi zingine za Bongo Flava. Unakuta wanaanza kupiga nyimbo tena za kuiga, wanaacha zile kazi zao. Kwa hiyo itakuja bendi tofauti sana. Baba. Kwa hiyo watakuwepo wasanii tofauti.
Na kikubwa labda kwa kuongezea tu hapo, hii bendi tayari kama ni kutoka kuna watu ambao walikuwa mwanzo au kizazi chetu, basi ndo sisi ujue.
Kabisa.
So hawa ambao tutakuja kuwataja baadaye ni new generation, so wana feeling zao za sasa hivi. Sasa changanya feelings za Mandojo na Domokaya na feelings za wakali ambao nitawataja wa sasa au hiyo kizazi ambao tunaenda kushirikiana nayo. Amini hiyo kinachokwenda kucreatiwa hapo ni it's a future music. So watu waendelee kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Domokaya TZ, Mandojo Official, Domokaya TZ, Mandojo Official. Kwa hiyo itawarahisishia wao kwa sababu wakitufollow maana yake wanakuwa updated, maana yake utagusa pale kwenye biograph tunaweka links kwa ajili ya kuweka kwenda moja kwa moja channel yetu ya YouTube wa subscribe. Kule kutapatikana package nyingi kama nilivyosema, kuna band lakini pia kuna comeback album ya Mandojo na Domokaya na ambayo tushaanza kurekodi.
Yes.
Hata baadhi ya ngoma za bendi pia tumeshaanza kurekodi.
Kabisa.
Hatari hiyo mzee wangu.
Yani unaweza ukajua kama sababu kama unavyoona tuna moto kwa sababu hakuna muda.
Hatari tupu. Tuko spidi mbaya.
Mziki unawadai, mziki mnaudai.
Yaani unatudai tu. Yaani
Vyote 50-50
Mnadaiana.
tunadaiana mbaya.
kama alivyosema. Unajua mwanzo alisema like tulikuwa tuna deni, so tuko kwenye harakati za kukamilisha, maana tuko nje ya muda, so we need to work as hard as much as we can to make it possible, kwa sababu ndio maana tunaomba sana support.
Yeah. Kabisa, yani kabisa. Kabisa.
Na tunashukuru kwanza mpaka sasa hivi watu wanatusupport kweli, na tunashukuru watu wetu wanaendelea kutupa nguvu.
Sana sana.
Tunahitaji washabiki wengi, tunahitaji wadau wetu mbalimbali ambao wanakubali mziki mzuri, na hii uzuri wa mziki wetu sisi bana, ukikaa kimya huwezi kusikia kwa mtu mwingine. Sisi tukikaa kimya huwezi kusikia mtu mwingine.
Yaani tunanyamaza na mziki wetu.
So yeah, kwa ni sasa
Mna vitu vyenu kivinu vyenu yani.
na sasa kama ni muda muafaka na tumerudi kazini, basi watu tushike mkono, tuendelee kusogeza ili gurudumu, tufanye vitu vizuri, wengine wajifunze kupitia sisi, hata ma legends wenzetu ambao bado wamelala au bado wamezubaa, basi ndio muda mwafaka wa kuamka na kuangalia nafasi zao ambazo waliziacha zikapigwa vumbi.
Kabisa.
Sababu hata sisi tunasema tunachukua tu nafasi yetu, tunapiga tu vumbi, tunarudi nafasi yetu, lakini kwa kufanya kazi bora zenye kiwango cha kushindana kwenye soko la sasa.
Yeah.
Ndio.
Yes, bwana, big time sana nimepiga story na Domokaya pamoja na Mandojo. I hope kwamba umeenjoy vya kutosha sana. Story fupi lakini kubwa zaidi. Endelea kusupport muziki wao ambao Wana video by the way imetoka na inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. So cha msingi kuendelea tu kwenda kutembelea peji zao zote za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Hasa hasa YouTube bwana, wanagoma lao bwana, twende tukasupport vitu vizuri. Mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao nilikuwa na
Uje Beni, unajua wewe Beni, miaka yako na Nikupe Nini mmepishana kama miaka 7 tu.
Saba.
Yaani Nikupe Nini na wewe, yaani umeipita Nikupe Nini miaka 7 tu.
Miaka 7.
Saba.
Sema lile chupa ukiliangalia hata tatu kilimute hivi, unaweza ukasema jana tu.
Wapya.
Sababu quality ya audio yenyewe noma.
Kabisa kabisa.
Quality ya video Ezra Brown Escobar katisha sana. Yaani Escobar watu wame respect na sisi tunaendelea kukupa heshima, umetuheshimisha, so tutaendelea kufanya kazi na naamini tushapata mtu ambaye anaweza kaelewa sisi tunataka vyupa vya aina gani.
Kabisa, na majani audio alitisha.
Ukiangalia story ya ile ndani ya ile video ndani, man,
Oh, amekula sana hela zetu unajua, watu wa kawaida mara katika YouTube tusikia Idris nani sijui Mohamed nani
Yaani kwanza hadi hao.
Idi Selemani.
Idi Selemani, Idi Selemani.
Idi Selemani.
Jamaa analia sana Idi Selemani.
Yaani unajua mimi kila siku naangalia naona Idi Selemani nani huyu?
Idi Selemani. Nani?
Mbona ameweka hizi kazi zetu alafu sisi anaonekana ameshakula hela nyingi sana za kwetu.
Kwa hiyo tunawafilisi.
Tunafilisi watu. Yaani tunaenda kufilisi watu muda sio mrefu.